Mtazamaji wa Mchuchuma TV, hapa tupo katika shamba la Seti Yohana Mrigo ambaye yeye ni mkulima wa zao la parachichi, huku leo hii atatupitisha katika mbinu bora za kuzalisha zao hili ili iweze kuletea kipato ambacho kinatakiwa. Kuwa nami Michael Mwamlima katika kipindi hiki kuhusiana na kilimo cha zao la parachichi na namna ambavyo unaweza kuzalisha na ukapata mazao ambayo yanastahili na kuwa na matunda ambayo yanakidhi soko kwa sasa.
Kilimo hiki ni kizuri, isipokuwa kwa bahati mbaya sana, wakati linaingia hili zao la parachichi, kitu ambacho nilikiona mimi, watu wengi kama sisi kama wakulima tulielekezwa namna ya kupanda miti ya parachichi. Kitu ninachokiona au changamoto tunayoiona, tulio wengi hatukufundishwa namna ya kutunza mti wa parachichi. Changamoto ndio ziko hapo, ila ni zao moja liko vizuri sana kama tungekuwa tuko serious au kama tungekuwa na mabwana shamba wa wilaya au mkoa wanaoelewa hili zao, wafanye mikakati hiyo, kwa sababu ni zao ambalo linaingiza pesa nyingi, sio kwa wafanyabiashara tu, hata upande wa serikali linawaingizia kipato kikubwa. Sasa ilikuwa ni kazi ya serikali kutafuta watu ambao waliobobea kwenye hili zao kwa kutoa hata nchi nyingine.
Pia kumekuwa na mkanganyiko wa namna ya kuuza matunda haya parachichi, ikiwemo saizi ambayo inatakiwa katika viwango ambavyo vimeshapangwa na mamlaka husika, na hapa ameweza kuelezea ni viwango vipi ambavyo parachichi inatakiwa iwe ili iweze kuenda katika masoko ya kimataifa.
Kwenye saizi hapo, ni kweli parachichi lina saizi, kuna saizi 10, kuna saizi 12, kuna saizi 14, yaani imeenda inaruka mbili mbili, imekwenda mpaka saizi 30. Sasa basi, tunapozungumza habari ya masoko, haya makampuni yanayonunua parachichi, kila kampuni na masoko yake. Kuna kampuni ambayo linapeleka parachichi zake China, kuna kampuni parachichi zake wanapeleka Dubai, pengine kuna kampuni parachichi zake wanapeleka yani tuseme nchi tofauti, wako wanaopeleka India, China, kila kampuni kuna sehemu anakopeleka. Sasa basi, tunapozungumza habari ya saizi kwamba sio kila nchi wanahitaji hizo saizi. Kuna nchi fulani wanataka saizi 10, kutoka saizi 10 au mwisho saizi 16. Kuna nchi nyingine wanataka saizi 28 mpaka saizi 30. Yaani ndio masoko yamekwenda hivi. Tunaposema pruning, kuna aina nyingi ya pruning. Kwa hiyo tunaposema pruning, kuna kwa mimi sasa hapa shambani kwangu mimi ninafanya vitu viwili. Cha kwanza, siruhusu mti wangu uende juu. Mimi nakata mti wangu uwe chini. Maana yake ni nini? Ninaukata mti uwe unatanuka, unakwenda pembeni. Sasa huu mti unaokwenda pembeni, baada ya hapo ninakuja wakati wa matunda sasa, kiwa saizi ya yai, ninaingia tena mle ndani. Kuna vitu ambavyo ninazidi kuvitoa ambavyo havina kazi kwenye ule mti, kwa sababu tunda linapokuwa linazaliwa linahitaji lishe ya kutosha. Hasa kama inahitaji lishe ya kutosha, kama mtu unakuwa na matawi mengi mle ndani, maana yake chakula chote kinaisha kwenye matawi badala ya kwenda kwenye tunda moja kwa moja. Sasa ndio maana nakata kwenda ya zisiende juu, alafu naizama mle ndani kuondoa zile takataka ambazo sio za muhimu mle ndani, ili kutafuta tunda liweze kunenepa. Kwa hiyo kunenepa kwa tunda kutafanya tunda lako hiyo saizi tunayoitafuta sasa. Tunaposema saizi 10, saizi ngapi, ndio tutapata matunda mazuri kuliko kuruhusu mtu kwenda juu. Sasa basi kwa miti ambayo tunaposema, tumeongelea hapa habari ya saizi, tunaposema mpaka saizi 30, maana yake ni nini? Kama mti utaukata, kama mti utaupuluni ndani, maana yake ndio tutapata saizi 10, saizi 12, saizi 14, tutaishia saizi 16. Ndio miti yako tunakuwa tumeitengeneza, tutapata saizi hizo. Lakini kama umeuachia mti umekwenda hewani, tunakuja kupata saizi 20, tutaanza kupata saizi 18 kwenda mpaka saizi 30. Kwa hiyo sasa maana yake ni nini? Mti ambao unauachia sio kwamba unakosa matunda, utapata matunda, lakini yaliyo mengi yatakuwa ni saizi ndogo.
Ndio yale sasa unagawanya katika sehemu mbili. Moja, umepata saizi ndogo ambayo ndio inasoma parachichi 30 kwenye kilo 4. Mengine utapata mengi yanakuwa reject, ndio yale ambayo hayana nafasi ya kwenda sokoni. Badala yake sasa hayo yanayoingia kwenye soko la mitaani kwa kuuza. Wale wanaotaka kuchuja mafuta wanataka kununua kilo moja shilingi 300, shilingi 400, umepata bei kubwa sana shilingi 500 kilo hii ambayo ni reject. Sasa mimi kama mkulima niliona sioni sababu ya kuachia mtu uende hewani alafu nikapata kipato hicho kidogo, lakini hivi ninavyokuwa nina puluni ninapata parachichi ambazo nyingi zinakwenda sokoni. Kwa mfano mti mmoja mimi hapa tukihesabu, mtangazaji, unaweza ukapata matunda 300 kwenye mti mmoja, lakini matunda 300 haya yaliyo mengi napata saizi 10, saizi 12. Maana yake ni nini? Ninaposema saizi 10 naelewa maana yake unapata matunda 2.5 ndio yanakuwa kilo hii, kilo moja. Matunda 2.5 unapata kilo hii moja ya saizi 10. Tunaposema saizi 12 utapata matunda matatu ambayo yatatoa kilo hii, kilo moja. Sasa ukipata matunda 300 kwenye huo mti, ukitengeneza hizo hesabu zake, naweza nikamshinda yule mwenye mti ambao haujapuluni una matunda 600, lakini mimi ni mwenye matunda 300. Mimi katika matunda 300 naweza kaingia sokoni matunda 280 yakabaki matunda 20. Lakini huyu mwenye mti mkubwa ambaye hajapuluni atajikuta na matunda 500 ya kuingia sokoni ni matunda 100, matunda 400 yote hayafai. Issue ndio tofauti yake iko hapo.
Na leo hii tupo na vijana katika shamba hili na wameweza kuzungumzia namna wanavyonufaika katika shamba hili na elimu wanayoipata kutoka kwa Seti kuelekea katika mashamba yao kwa hapo baadaye pale watapoanzisha kilimo hiki cha zao la parachichi.
Naitwa Stefano Mligo, natokea mkoa wa Njombe, wilaya ya Njombe, kijiji cha Bwaimana. Mimi nafanya kazi hii ya matunda kwa mzee wangu mzee Seti Yohana Mligo. Kwa hiyo katika kazi hii ninayoifanya hapa, kwa kweli mimi mwenyewe nimependezewa sana kwa kilimo hiki. Japokuwa nafanya kazi lakini nimependezewa pia, nimejifunza kitu kimoja kikubwa sana kupitia hili zao la hapa la parachichi, kwa sababu katika kutembea kwangu na kufanya kazi kwangu na kuhangaika kwangu nimenufaika sana na hiki kilimo cha parachichi. Pia na mimi pia nachukua kile nilichojifunza hapa angalau nikaweze kufanyia kazi. Pia naomba hata wenzangu ambao nafanya nao kazi hapa, kwa kile tulichojifunza hapa tuweze kukifanyia kazi na sisi pia, na kwa yoyote yule anayeweza kujua kilimo cha parachichi.
Kwa jina mimi naitwa Farafata Boniface Masaga, ni mwenyeji wa mkoa wa Mara. Mazingira ni mazuri tofauti na kule kwetu, sababu hapa nilipoangalia mimi mazingira ya kule kwetu na hapa ni tofauti. Huku kuna mtu anafanya kazi anajipatia kipato, tofauti na kule kwetu unakuta vijana wamekaa yani wanategemea sana uvuvi. Kwa hiyo inafikia kule kwetu kuna muda unafika uvuvi unakuta samaki ni shida kuwapata, tofauti na huku kazi. Na maana unapofanya kazi yani kila mwezi wewe ni unategemea kupata hela yako, tofauti na kazi ya uvuvi. Mi naona ipo sawa, huku hamna hatari yoyote unayoweza kukutana nayo kwamba leo labda niko sehemu fulani labda nimepata hatari hii na hii, tofauti na kule ziwani.
Sasa unawaambia nini vijana ambao wanashinda vijiweni?
Anawaambia vijana wanaoshinda vijiweni kwamba waje wafanye kazi, wajitume katika kazi ili waendeshe familia zao.
Kwanza najisikia amani sana, kama alivyosema mwenzangu kwamba hapa tumekuja kujifunza vitu vingi, mojawapo na sisi angalau tunapopiga kazi hapa, angalau na sisi mbeleni tunapokuja, labda Mungu kama tubariki, hii mitaji tunayoitoa hapa tukaifanyie kazi kama unavyosema.
Nikiripoti kutoka hapa katika shamba la Mzee Seti ambayo lipo katika kijiji cha Usalule, halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe. Mimi ni Michael Mwamlima na hii ni Mchuchuma TV. Tutaendelea kukuletea vipindi mfululizo ambavyo vinahusiana na kilimo cha zao la parachichi ili tuweze kujifunza kwa pamoja na kupata uelewa namna ya kuzalisha matunda ya parachichi ili tuweze kujikwamua kiuchumi.